Fundisha kitu kinachoitwa kumjenga mtu au kujengwa katika ulimwengu wa kiroho. Kujengwa au yes, ndiyo tu building man to be spiritual, yaani kumjenga mtu awe katika ulimwengu wa kiroho. Natamani sana tufike level hiyo. Amen. Kujengwa katika ulimwengu wa kiroho, building into spiritual realm au building man to be spiritual, kumjenga mtu kabisa kuwa katika ulimwengu wa kiroho. Bila shaka ninaamini kabisa wote ambao tuko hapa tumempokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumshangilie Bwana Yesu basi. Amen. Kitendo cha kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hii peke yake inaondoa shaka, inaondoa shaka ya wewe kudumu katika dhambi, inaondoa wasiwasi ya wewe kwenda jehanamu ya moto siku zile za mwisho, kwa sababu Biblia yako inasema hivi, wote waliompokea Yesu Kristo, waliompokea mwana wa Mungu wakafanyika, yani wanafanyika kuwa wana, yani wana wa Mungu. Sasa kufanyika kuwa mwana ni mchakato mkubwa sana, kama unaweza andika haraka haraka. Kufanyika kuwa mwana sio mtoto, kufanyika kuwa mwana ni mchakato mkubwa sana, ni wanasema ni process, ni hatua kubwa sana Jeni. Yaani kufanyika kuwa mwana ni kila siku, kuna wakati unahitaji tu kujikagua, yaani ufanyike tu leo kuwa mwana. Ni kweli unampokea Yesu, ndio, lakini ili kufanyika mwana unahitaji mchakato mkubwa. Na mchakato namba moja tunasema ni kukubali kufundishwa kweli ya Mungu. Mchakato namba moja, kukubali kufundishwa kweli ya Mungu. Unapofundishwa kweli ya Mungu, kuna mabadiliko ndani ya hiyo safari ya kufundishwa kweli ya Mungu. Na haya mabadiliko unaweza kukutana nayo ukiwa katika hiyo safari. Inawezekana ikawa ni safari ndefu sana, sio safari ya muda mfupi kama ninavyosema, bali ni safari ndefu sana, kwa sababu unafundishwa neno la Mungu pamoja na kuelekezwa ya kwamba unapaswa kukutana na wenzako waliompokea Kristo mara kwa mara. Biblia inasema msiache kukutana mara kwa mara, na mnapokutana basi anasema zisemeni au ziimbeni, zisemeni zaburi, ziimbeni nyimbo za tenzi. Amen. Kwa hiyo hiyo hapo peke yake ni hatua ya kwanza kabisa. Kwa hiyo kitabu kile cha Yohana 1:12 Biblia inasema, anasema wote waliompokea wakafanyika kuwa wana. Na ili sasa tuweze kufanyika wana ni mpaka ukubali tu kumpokea Yesu Kristo kwa njia ya toba, kwa njia ya sala ya toba. Yaani unafika mahali unamwambia mtu ambaye ni mtu wa Mungu, unamwambia sasa nimekubali kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amen. Ile ni hatua ya kwanza kabisa. Yaani usiishi mahali bila kusema, bila kuambiwa niongozwe sala ya toba, kwa sababu sala ya toba ni mkataba kati ya wewe na Mungu, shahidi akiwa yule baba yako au yule anayekusimamia kuongoza wewe sala ya toba. Na ndio maana kufanyika mwana ni mchakato. Yaani kusema tunamkubali Yesu ni rahisi sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu namba moja, Yesu yeye ni pendo. Amen. Yesu yeye ni Mungu. Yesu yeye ni mfariji wetu. Yeye ni maji ya uzima. Yesu ni mzuri sana kabisa. Na alikuja duniani hakuja hivi hivi. Biblia yako inasema kwenye Yohana 3:16, kwanza Mungu aliupenda ulimwengu. Tunaposema ulimwengu, anaelezea watu, haelezei nchi, haelezei ulimwengu wa kijiografia. Anasema aliupenda ulimwengu, aliupenda ulimwengu. Yaani so anasema kwa kuwa Mungu aliupenda ulimwengu, sawa, akamtoa mwanaye wa pekee ili kila amwaminie asipotee. Biblia inasema bali awe na uzima milele. Kwa hiyo kila mwaminie, lakini si wote, bali kila mwaminie, kwa sababu Yesu alikuja, yeye alikuja kwa ajili ya mtu huyu mmoja.
Atakayemwamini. Kuna watu wapo humo ndani na au ndani ya hii dunia niseme, wako wanasikia habari za Yesu, lakini hawako tayari kuyafanya yale Kristo aliyoyaagiza. Kwa hiyo inawezekana kabisa upo kwenye dini, upo kwenye dhehebu fulani, lakini wewe unamjua Yesu kwa kufundishwa habari zake, kwamba kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa hivi, Yesu aliishi maisha haya hapa, na Yesu alikamatwa, akateswa, akafa, akafufuka siku ya tatu. Hizi ni historia na unazijua sana, lakini ili kufanyika kuwa mtu wa kiroho, ndio nafasi yangu kubwa hiyo. Namba moja, ni lazima kuzitubu au kuungama dhambi zako. Unapoungama dhambi zako, manake unaingia kwenye mchakato wa kufanyika kuwa mwana. Ananielewa sema amina nguvu. Aliyenielewa atasema nimekuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sasa kujitambua na kujitangaza kwamba mimi ni mali ya Kristo. Na unajitangazaje? Si kusema mimi nimeokoka. Biblia yako inasema hivi kwenye Mathayo sura ile ya 5 ule mstari wa 13 alafu mpaka ule mstari wa 14. Yesu sasa alipokuja kwenye hii dunia alikuja kwa wale waliompokea. Pointi yangu ya mwisho nimesema hivyo. Lakini akawaambia hao waliompokea kwamba ili muweze kuishi kwa raha kwenye hii dunia ni muhimu sana kufanyika ladha. Semeni ladha. Yaani ladha maana kufanyika chumvi. Na chumvi tunasema ni madini ambayo muhimu sana kwenye mwili wa mwanadamu, na watu wengi hawawezi kula chakula pasipokuwa na chumvi. Ndipo Yesu akasema ninyi ni chumvi ya dunia. Mungu alisema kwenye Yohana 3:16, anasema Mungu aliupenda ulimwengu, sio dunia. Lakini Yesu akatuambia sisi tuliompokea yeye kwamba ili tuweze kuishi vizuri tunahitaji kufanyika ladha, kufanyika chumvi. Akasema ninyi ni chumvi ya dunia. Amen. Na kwa kuwa ni chumvi ya dunia, hampaswi kupungua nguvu au ladha hiyo chumvi. Anasema chumvi ikiharibika haifai, bali inapaswa kutupwa na kisha kukanyagwa. Na hii ndio hatari kubwa sana. Nikasema unapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, unahitaji kuwa na mchakato. Hebu nisaidie kusema mchakato. Nasema Roho Mtakatifu, sema Roho Mtakatifu, nisaidie kupita kwenye huo mchakato. Na hapo ndipo utaweza kufika kiwango cha kufurahia wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unapokosa kupita kwenye mchakato ni ngumu sana kufurahia wokovu wa Mungu. Kuna watu ambao wapo kwenye makanisa lakini hawamfurahii Mungu, kwa sababu somo ambalo anafundisha ni kumfanya mtu awe wa kiroho. Amen. Yaani kumfanya mtu wa kiroho. Nataka nikuambie wewe ambaye unanitazama kwenye kipindi cha Saa ya Urejesho, na wewe ambaye uko hapa sasa physical unaniona, unapaswa kujua kwamba wewe sio mwilini. Yaani mimi hapa sio mwilini. Mimi mnaniona sio hapa, sio hapa duniani. Mimi nimepewa muda wa kuishi kwenye hii dunia. Lakini ili niweze kuishi kwenye hii dunia nikapewa mwili ambao ni nyumba. Ukisoma neno Kigiriki linasema mwili maana ni nyumba. Yaani ndani yake pana mtu anayekaa anaitwa nafsi, anaitwa roho ndani ya huu mwili. Kwa hiyo huyu roho akitoka kwenye huu mwili, akitoka kwenye ile jengo, hili jengo linakufa. Roho huwa haifi. Roho ni siku ya mwisho ambayo ndio itahukumiwa na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo roho inachomolewa, inaondoka, lakini jengo linabaki. Yaani kama ile jengo mnaliona linabaki. Si mnaona ndani ya jengo kuna vitu sasa viko vingi mnavyoona. Hasa mnaweza kuona kuna vyombo vya muziki, mnavyoona kuna viti vimekaa hapa na sisi tuko ndani. Ndivyo ilivyo kwa mwili wako. Yaani ndani ya mwili wako huku kuna mtu anaitwa nafsi, kuna mtu anaitwa roho. Ndio maana mtu wa kwanza anayeonekana ni mwili, sema mwili. Anaitwa mtu mwili. Na mtu wa pili anaitwa mtu nafsi au mtu roho. Nasikiza vizuri hapo. Huyu mtu nafsi au mtu roho hauwezi kumgusa, lakini unaweza kumuona. Unaelewa? Yaani unamuona kabisa, nikimtazama Daudi namuona huyu Daudi, huyu si yeye. Sawa?
Huyu ni yule Daudi wa ndani. Jina unaweza kupewa na wazazi wako. Mama yako anaweza kupa jina, au ukapewa jina la kurithi kabisa na baba zako na kule ndugu. Na nikasema ule last week ya wiki iliyopita, nikawaambia maisha yetu yana uhusiano mkubwa sana na mababa zetu au wazazi wetu waliolala au waliotutangulia. Nikasema Maombolezo sura ya 5 ule mstari wa 7, anasema baba zetu, anapoeleza baba zetu na kizazi chetu, anasema chenyewe kiliishi duniani, wakatenda dhambi, wakatenda uovu, lakini wao hawapo tena, hawaishi tena kwenye dunia, bali sisi tumeyachukua maovu yao. Kwa hiyo unaweza kuona sisi tunatumikia maisha ya mababa. Ni muhimu kuanza kujua baba yako alikuwa ni nani. Biblia inasema kwenye ulimwengu wa mama anaulizwa mama yako alikuwa nani? Kitabu cha Ezekiel sura 16 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 5, anasema mama yako alikuwa nani? Unaweza kuona sisi ni asili ya viulizo kwenye maisha, lakini kwa kuwa tumempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, penda sana kufanyika kwa mwana. Ananielewa sema amina nguvu. Ananielewa tu asema amina nguvu. Tamani wakati na saa zote kwingi kufanyika kwa nani? Mwana wa Mungu. Ukimpokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, maisha ni raha sana. Maisha ni raha. Hebu nisaidie kusema maisha ni raha sana. Usikubali kudanganywa kwamba duniani hapa na shida, hapa na dhiki. Biblia inasema Yesu aliushinda ulimwengu. Anasema duniani mnayo dhiki na taabu, sio? Lakini mimi nimeushinda ulimwengu. Yaani Yesu anasema mimi nimeushinda ulimwengu. Maana anatupa na sisi sawa tumaini ambayo nilifundisha, maana yake hope, matarajio ndani ya Mungu ya kwamba kwa kuwa yeye amemshinda shetani na sisi tunamshinda. Tunamshindaje? Tunamshinda katika jina la Yesu. Tunamshinda katika mafundisho na maelekezo. Tunamshinda kwa hekima na maarifa. Can you put hand to Jesus? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima kumpokea Yesu Kristo. Kuna point hapa ambayo ni ya muhimu ambayo tutaangalia kama tutapata muda, lakini ni muhimu ili kufanyika mtu wa kiroho. Number 1, kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amen. Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Haleluya. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya 3, turudi na Yohana. Nitasoma haraka haraka kama tunaweza. Yohana sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza nitasoma pale. Yesu amekutana na mtu mmoja, ni kama wewe unakutana naye leo. Tuchukue yule mtu au wewe. Amen. Biblia inasema basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake alikuwa akiitwa Nikodemo. Semeni wote Nikodemo. Yeye alikuwa ni anasema mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi. Neno rabi maana yake ni mwalimu, sawa? Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Mstari wa 3, Yesu anamjibu. Anasema Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia. Hebu tuseme wote, amini amini nakwambia.
Amini, amini nakwambia.
Nahitaji mtu ambaye anataka kufanyika kuwa mtu wa kiroho. Sema amina. Hebu sema amini amini nakwambia.
Amini, amini nakwambia.
Hebu msingi mzuri sana, hebu mjishangilie mwenyewe. Huu ni msingi mzuri sana. Yesu anahitaji kulijenga kanisa katika mtindo huu ambao analifundisha. Mungu akutie nguvu. Sema amina. Yesu anamwambia Nikodemo, amini amini. Yaani haya ninayokuambia ni kweli. Amini uamini tena. Sawa? Amini tena nakwambia. Anasema amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili. Semeni mara ya pili. Na kama una Biblia yako unapigia mstari ile andiko, huwa nalipenda sana. Mtu asipozaliwa mara ya pili, anasema hawezi kuona ufalme wa Mungu. Hiyo ndio point kubwa. Kuzaliwa mara ya pili. Anasema huyu mtu asipozaliwa mara ya ngapi? Ya pili, hawezi kuona ufalme Ufalme wa Mungu ni nini? Kama unaweza andika haraka haraka, what is the kingdom of God? Ufalme wa Mungu ni nini? Ufalme wa Mungu ni mapenzi ya Mungu. Amen. Furaha ya Mungu. Amen. Matumaini ya Mungu. Aliyeandika vizuri basi asema baba nimekuelewa. What is the kingdom of God? Amen. Ufalme wa Mungu ni nini? Nimesema nini? Ni mapenzi ya nani? Ya Mungu. Ehe. Furaha ya nani? Alafu matumaini, yani matarajio ya Mungu ndani yake. Hii ni kingdom of God. Ni kweli kuna wakati tunaweza tukafikiria mbinguni ni kule juu mbinguni, si ndivyo jamani? Si ndivyo? Mbona mseme ndio? Tunaweza tukasema hivyo, lakini pia unaweza kusema hii ni kama lugha fikirika, si ndivyo? Ni kama lugha fikirika. Sitaki niwapeleke sana huko, hicho ambacho nataka nikifundishe, hicho ambacho mimi nataka niwaelezee cha muhimu sana kwenye maisha yenu. Lengo kubwa ni sisi namna kufanyika kuwa nani? Watu wa kiroho, si ndivyo? Yaani kufanyika to become a spiritual man, kufanyika mtu wa nini? Wa kiroho. Hatua ya kwanza tumeieleza vizuri, lakini mstari wa 3 Yohana, Yesu anakutana na Nikodemo. Nafikiri pale hata juzi ambapo uliuliza baba tunafanyaje sasa? Na namba moja tukaangalia kumpokea, yani kutubu, kuziungama kabisa dhambi zako, alafu kukusudia, sema kusudia ndani yako kuziacha. Lakini Yesu anakutana na Nikodemo anamwambia amini amini, yani ukweli kabisa usiopingika, mtu hawezi kwenda mbinguni kwa Baba. Huyu mtu hawezi kuyaishi matumaini ya Baba, matarajio ya Baba, amani ya Baba, yani Mungu, sio? Hawezi isipokuwa kwa kuzaliwa mara ya ngapi? Sasa unaweza kujiuliza kwa nini kuzaliwa mara ya pili? Andika haraka haraka. Kuna mazingira makuu matatu ya mtu, yani kuna aina kuu tatu ya mtu, yani wewe una aina kuu ngapi? Tatu za wewe, yani za mtu, niseme za mtu. Ili mtu aweze kufanyika kuwa mtu wa kiroho, tukasema unatubu dhambi zako, si ndivyo? Unazitubu dhambi zako, unaungama dhambi zako, sio kwa kuongozwa sala ya toba na kwa kukiri kwa kinywa chako mwenyewe, si ndivyo? Kwa kukiri kwa kinywa chako mwenyewe kwamba Yesu Kristo nani? Ni Bwana. Hatuna Mungu mwingine ambaye tunaweza kuzieleza sifa zake ambazo zimejaa, zitajaa na hazitaweza kuzuilika, ni bali ni Kristo peke yake. Huyu mimi namtambua, simtambue mwingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumesema aina ya mtu, yani aina ya wewe Tedi, aina ya wewe Nyomi, wewe una aina ngapi? Hapo ndipo unapaswa kujijua. Tunaposema becoming a spiritual man, kufanyika mtu wa kiroho, ni lazima kwanza utambue wewe ni nani. Amen. Utambue kwanza wewe ni nani, yani who really you are, who really I am. Amen. Lazima ujitambue wewe ni nani. Ukijitambua wewe ni nani, ndio utajua kwamba mimi nipo kwenye kundi gani katika makundi haya mangapi kanisa? Makundi mangapi nimesema? Makundi mangapi nimesema? Saa ya urejesho makundi mangapi? Matatu. Kundi namba moja. Kundi namba moja. Huyu kundi namba moja anaitwa mtu wa asili. Anaitwa natural man. A natural man. Mtu wa asili. Huyu mtu wa asili ni mtu gani? Haraka haraka mnazaandika. Ni mtu gani? Natural man ni mtu gani? Huyu mtu ambaye haamini chochote kile kuhusiana na Mungu. Amen. Ni mtu mwenye makosa, mtu asiyopenda kurekebishwa, mtu asiyopenda kurekebishwa, mtu mwenye makosa mengi. Kwa maneno mengine, yeye hata hana dini. Amen. Mtu asiyoshika jema, mtu asiyeshika jema. Andikeni haraka. Huyu mtu ashiki jema. Jamani, hii ni kipindi kizuri cha mafundisho. Huyu mtu ashiki jema kabisa. Natural man. Huyu anaitwa nani kanisa? Tuseme wote, mtu wa asili.
Mtu wa asili.
Sema mtu wa asili.
Mtu wa asili.
Ni natural man. Amen. Huyu ni mtu asili. Huyu mtu ambaye Ni mtu wa kutenda dhambi. Ndio Maombolezo 5:7. Maombolezo 5 ngapi? 7. Anasema baba zetu walitenda dhambi, amen, na wala tena hawapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala tena hawapo, maana sisi tumeyachukua maovu yao. Ukisoma kitabu cha Ezekiel sura ile ya 18, kama sio sikosea, mstari wa pili na kuendelea, anasema baba zetu walikula zabibu, watoto wakaona nini? Wakasikia, wakaona ganzi. Yaani kuna vitu ambavyo huyu mtu wa asili utajigundua unapitia maisha gani? Yaani kuna maisha ambayo unayapitia leo ambayo si ya kwako kabisa. Na ukikaa ukijiuliza hivi, unasema hivi, mimi ni kweli? Ni kweli ni mimi kweli? Yaani haya ni mazingira ambayo hayahitaji Roho Mtakatifu sana kujipeleleza. Yanahitaji uwezo wa ufahamu uliokuwa nao. Hata elimu tu ya darasani ya shule ya msingi utajikuta tu kwamba mimi hapa sio mimi. Maana mimi hapana. Ndio maana huyu mtu wa asili mara nyingi tunasema zile tunasema kama ni hormones katika mwili wa kibinadamu zenyewe zimejaa kutoka kwa aliyemwasisia, yani yule kama kwa baba yake au kwa mama yake. Anabeba tabia zote za uovu, tabia zote za ubishi, tabia zote za usengenyaji. Kwa hiyo unaweza kushangaa ndani ya kanisa kuna mtu ambaye inawezekana kabisa yupo, watu wanajua amemkiri Yesu, lakini kimsingi hajamkiri Yesu. Anaishi na mnakula naye chakula, anaishi kabisa, mnabadilishana mpaka mavazi, lakini yeye yuko tayari ana mawazo ya kukuona siku moja unakufa wewe, ana mawazo ya kuona siku moja unazikwa. Yaani unaishi naye, lakini anatamani siku moja aone anatupia udongo kwenye kaburi la kwako. Yuko hao watu wapo na mnaishi nao kabisa. Yaani yeye hawazi siku moja ataondoka, anakuwazia watu utaondoka, anasema siku moja. Kwa mfano, wapo wengine hata kwenye ndoa, unasikia mtu anamwambia mume wake, utatuacheje sisi? Utatuacheje sisi kama tusipojenga? Wanaume mtatangulia kufa. Mnasikia? Yaani yeye anajitoa kabisa kwamba yeye, mimi siwezi kukufa mapema, bali najua mume wangu atakufa mapema, kwa sababu ndivyo ilivyo. Yaani kuna mawazo, mnisikilize kwa makini sana. Inawezekana umeokoka, lakini kuna mambo ambayo unakutana nayo, lakini haya mambo ni mambo yaliasisiwa na mtu wa asili. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuta kundi la watu lipo, ni kweli wanakiri wokovu, wanakiri maendeleo, lakini wenyewe hawaendelei. Hamjakutana mambo yako kama hapo? Ni hamuoni hata kwenye haya makundi ya hivi vikoba, mna vikoba vyenu, yaani mnakaa mnachangishana, lakini mkikutana nyote mnanuka vikwapa. Hamjaona hivi? Yaani mnajiuliza sasa tunaendeleaje sisi? Kila baada ya muda tunapeana fedha, kila tuendelee. Kinachotesa ni roho ya asili, a natural spirit. Roho za asili ndizo zinazotesa watu leo, hiyo kwenye taasisi, hiyo kwenye makanisa. Yaani mchungaji yupo, lakini mchungaji anaendesha. Jamani, nisikilizeni kwa makini, mtanielewa baadaye ni nini maana yake. Yaani pastor yupo. Unajua kuwa mtu asili haizuii wewe kuwa nabii, haizuii wewe kuwa mtume, lakini unaongozwa na mtu wa nini? Mtu wa asili. Wangapi wananielewa? Wewe mnisaidie kusema amina Bwana. Hamjawahi kumuona mtu mchungaji ameua mke wake? Mnasikia? Kamtelekeza mke wake. Sio yeye, ni mtu wa asili. Yaani kipawa ni kitu kingine jamani, huduma ni kitu kingine. Mimi naelezea mtu wa asili anaweza kumtesa mtu kabisa.
Amen.
Sasa kanisa linakuwa katika hiyo hali, na mkitaka kugundua mtagundua kumbe baba, kama ndivyo ilivyo, mbona bado hatujavuka sasa? Sio, hatujavuka kabisa.
Ndio Baba.
Na ndio maana sasa mtu mmoja anaitwa Petro alipokwenda sasa kwenye alipokuta Korinto, anawakuta watu Paulo anawakuta watu wa Korinto wa kwanza, wa Korinto wa pili, anawakuta watu wanasema, kila mmoja anasema mimi, mwingine anasema mimi ni wa Kefa, sisi ni wa Apolo, umesikia? Sisi ni watu fulani. Yaani kila mmoja anajisifia habari ya mchungaji wake, kila mmoja anajisifia habari ya kanisa lake. Niwaulize nyinyi ambao mnanisikiliza kwa makini sana na saa ya urejesho, Je, sasa hivi haya mambo yapo hayapo? Sio mnijibu kwa nguvu, yapo hayapo? Unasikia sisi watu wa TAG, sisi watu wa KKKT, sisi watu wa Victory Faith. Umesikia? Umeelewa? Yaani asili ndizo zinazoua wito au zinaua matarajio ya wewe kurithi mbingu. Tunahitaji kushinda sana hiyo asili. Na hiyo asili tangia tu Adamu alipotenda dhambi, hii asili kana operate. Asili inafanya kazi. Ndio maana kuna baadhi ya makanisa mengine wanakuambia mtoto anabatizwa akiwa bado mdogo, sio? Wanasema ubatizo mtoto akiwa mdogo anapelekwa, anatakiwa ubatizo. Au nimekosea? Wanabatizwa, sio? Lakini anabatizwa, anasimamiwa. Hebu angalia, msimamizi wenyewe ni mlevi. Msimamizi, hebu just imagine, msimamizi mwenyewe ni mzinzi. Msimamizi wenyewe yuko hivi. Hizo tabia za asili hazikwepi. Ni lazima zikuvamie tu. Na zikishakuvamia unafanyika mtu wa ajabu na hatari sana kwenye maisha. Ndio maana utakuta mtu anaambiwa jambo analifanya hilo. Anaambiwa jambo analifanya hilo. Kitabu kile cha Warumi hapo tusome sasa hapo. Rumi sura ngapi? 14. Nataka twende pale sura ya 7, is it? Tuangalie Rumi kitabu cha Paulo anaposema sio mimi tena, ni 7. Safi. Mstari wa 14 mpaka 17 tuangalie pale. Anasema kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini. Sasa nisikilize kidogo hapo. Ngoja nitaje makundi yote mangapi? Matatu. Kundi la kwanza tumesema ni nani? Natural man, sio? Mtu gani? Wa asili. Nani ameshika hiyo point? Nani amekamata? Kundi la pili anaitwa carnal man. Sema carnal man. Huyu anaitwa mtu wa mwilini. Andika mtu wa mwilini. Kundi la pili mtu wa nani? Mtu wa mwilini. Tuseme mtu wa mwilini.
Mtu wa mwilini.
Kundi la tatu, haraka haraka tuandike, ndio anaitwa mtu wa rohoni. Sasa pointi yetu kubwa leo, Pastor Mboma, pointi yetu kubwa leo ni kumfanya mtu wa nini? Wa kiroho. Yaani atoke kwenye asili, sio? Aje kwenye mwili na pia atoke, sio? Alafu aje aishi wapi? Rohoni. Shangilia Bwana Yesu. Nafundisha vizuri? Basi mshangilie basi kama nafundisha vizuri. Wako wengine hata nikukagua hapo hujaandika kabisa vizuri. Lakini nasema baba sana, utajigundua wewe ni mtu gani? Utajigundua wewe ni wa asili au mtu wa mwilini, si ndivyo? Tumeona andiko la kwanza kabisa Maombolezo 5:7, sio? Baba zetu walitenda dhambi. Unamtaja pale Adamu, sio na Hawa. Biblia inasema kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1 mpaka wa 8, walitenda dhambi ambayo Mungu aliwakataza wasiitende, sio? Walivunja agano ya kwamba wasile, wao wakala. Amen. Lakini Biblia yako inasema hivi, kitabu cha Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa kuanzia 18 mpaka mstari wa 23, Biblia inasema Adamu hakuomba msamaha kwa Mungu. Kilichofanyika ni hivi, unaweza kuona shetani alipoingia kwenye bustani ya Eden kupitia sura ya nyoka, akaingiza sura au maisha ya uasili. Neno asili maana yake ni chenye kutenda dhambi, kisichobadilika, kisichokuwa na maongezeko, kisichokuwa na mwendo. Umewahi kufika mahali ukashangaa ukaambiwa bwana huyu ni kama babake, hasira, babake kwa hasira sana. Mnasikia mambo kama eh? Huyu ni kama mama yake. Na nikawa kufundisha nikasema asili huwa zinamwamulia mtu asikusimama vizuri. Yaani hata kama ukawa kwenye spiritual man, hata kama ukawa mtu wa rohoni, sio? Huwa zile tabia zinarudi. Sema Baba nisaidie. Sema nisaidie Baba niondoke hapo. Sema kwa sauti, Baba nisaidie. Mungu akusaidie katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akusaidie. Yesu akusaidie. Haleluya. Sasa unaweza ona ni vitu ambavyo Makini utatoka. Mimi naamini hautakaa mahali hapo. Kweli unaelewa vizuri? Utaenda chuo kikuu utamaliza, wewe utakuwa na kazi nzuri sana. Mimi nakuona kabisa. Sione hivi. Nakuona utakuwa na kazi nzuri kabisa. Na kule tutakuja kutembelea siku hiyo, sawa? Tutakuja kutembelea. Lakini lazima kwanza kutoka kwenye hatua ya kwanza. Sema ninatoka.
Ninatoka.
Kutoka. Sema ni kutoka. Kwa yule mtu wa asili. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Amen. Kwa utagundua hasira zisizokuwa na ukomo, chanzo chake ni mtu wa asili. Biblia inasema hasira haikatazwi, unapaswa uwe nazo, lakini jua lisikuchwe. Amen. Yaani unakasirika kwa sababu ni hali ya mwili ilivyo, asili yenyewe imekaa hivyo. Kwa sababu ni asili. Biblia inasema hivi, asili ya uasi ilirithishwa na shetani kwa Adamu. Kwa hiyo uasi mpaka leo hii upo. Yaani mnaweza mkapangana vitu kabisa mkajadiliana hapo, lakini naombeni mtu anakuasi kwenye maofisi haya, ukitoka mtu anakusema. Umeelewa? Kama mke wako tu anakusema, kama mume wako anakusema. Hii ni asili. Asili ndio inatesa, inaumiza kweli kweli. Mtu yaani hakwambii mume wako kabisa, au mke wako hakwambii kabisa. Hebu angalia. Just imagine. Kwa kuwa tumemkera kwambia ukitoka tu kichwa, mimi kweli mke wangu huyu kichwa kimekaa kama bamia fulani hizi. Lakini anasema moyoni mwake. Hizi ni tabia za asili. Mnisikize vizuri hapa. Huyu miguu yake imepinda. Basi tu nipe. Hasemai kwa watu lakini ndani anasema hivyo. Wengine wanapasua vyombo, umesema kasirika. Wengine wanakula udongo. Ndio maana utashangaa mama mjamzito, wengi wanakula mikaa, wengi wanakula mawe, wengi wanakaa hivi, wengine wanatamani tu akilala hivi hapa. Mume wake anatafuna tu karanga kacha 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 kacha. Yaani kuna maasili katika jina la Yesu. Kuna vitu ambavyo watu huwezi kumpendeza Mungu. Hebu just imagine mwimbaji wa kwaya kabisa, na ukiimba Roho Mtakatifu anashuka, lakini akipata ujauzito haki ya nani? Anamnunulia miwa mume wake, anamkatia vipande vipande, anataka ale usiku wa manane. Yaani akilala kaa hivi, ameamka anza kula, anakula korocho korocho korocho, ile yeye anasikia raha na analala usingizi. Asili zinatesa. Yaani hii tafsiri ya asili, ndio maana nikasema tafsiri za asili utaangalia, anasema hii asili haijui Mungu. Haijui Mungu, hana hofu. Yeye hana hofu, anaweza karopoka mbele za watu tu. Unasikia oya, acha ujinga katika za watu. Watu wa heshima. Sawa, anaweza kurupuka. Hasa mbaya zaidi ukaoa mwanamke ambaye mwenye asili, ameokoka ile asili hajaiacha. Ukaolewa na mwanaume ambaye ana siri za mababu zake. Unaweza kushangaa, anafika tu usiku, asili zikimchachabalia, anavua nguo zote, anaanza kutembea saa 8 usiku. Yeye anazunguka sebuleni, anaambia mbona unamsema baba fulani, vipi wewe? Watoto hapo huku. Sasa nilisahau. Yaani asili inamvua mtu kabisa. Nyamelewe wala leo sema bila nguvu. Shetani alipoingia kwa bustani ya Eden, Biblia namba 1 inasema hivi, yeye akawapa roho ya uasi. Hey, sema hey. I don't know kama ni mstari wa 8 wa 9, pastor atanisaidia. Ye Mungu anakuja kumtembelea Adamu na Hawa. Anaitwa Adamu, Adamu uko wapi? Adamu anasema nipo huku nime. Biblia yako inasema hivyo. Biblia yako inasema hivyo. Anasema nipo huku nimejificha. Mungu anamuuliza kwa nini umejificha? Anasema nipo. Aha. Asili inakutoa kwenye hali fulani na kuwa ni jitu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu wa pili tumemsema nani? Aha, jishangilie basi. Mtu wa mwilini anaitwa a carnal man. Carnal man. Huyu ni mtu wa nani? Wa mwilini. Maisha yake ni yapi? Sema ndio. Semeni ndio. Baadaye nitakwenda kuwapa mwarobaini, yani uponyaji wa haya mambo. Wangapi wanapenda? Mtu wa mwilini ni mtu gani wa mwilini?
Mtu wa mwilini yule amempokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Mshangilie huyu mtu. Asi makofi. Akisikia injili ya Yesu inahubiriwa, atafuata, atakwenda, ataziungama dhambi zake. Huyu ni mtu wa mwilini, yaani anakubali, sema amina, kumpokea Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yake. Lakini sema lakini, sema tena lakini, hayuko tayari kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hayuko tayari kuongozwa na Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu ni mafuta, ni mwongozo, ni mafundisho. Amen. Huyu hayuko tayari. Utamkuta huyu mtu mwenye sifa zake chache nikutajia haraka haraka. Yeye ni mbishi, sema mbishi. Mbona msema kwa sauti? Kidogo ana tabia za ukaidi. Kidogo za ukaidi, lakini ubishi. Amen. Mbili, mshindani. Yeye anashindana. Ni mtu wa kushindana shindana sana kuliko. Amen. Namba tatu, mjuaji. Ni mtu mjuaji. Yaani ukiongea tu, hii tunajua. Hii tunajua. Wewe unajua kuna mtu hajawahi kufika hata Mwanza eti. Lakini ukiongelea unasikia, pale nani? Kasulu. Hivi Kasulu Mwanza kwa Kasulu jamani kweli? Ndio unaanza kumbana sasa. Lakini hajawahi kufika Mwanza, Singida hajafika. Lakini ukisema basi Singida, mimi na mama yangu naishi kule. Yaani huyu mtu hayuko tayari anajua mambo, anajua vitu vyote kuliko yule ambaye anajua. Ndio maana unakuta vitoto vingi sana vinavyosoma shuleni vinasikiliza mwalimu anafundisha nini, sema ndio baba, lakini vinaandika tofauti. Hamjui ndio maana? Ni kwa sababu hizo tabia zinarithishwa. Zimekuwa. Yaani kabisa mtoto anakaribishwa 2 mara 2 ni 4, 2 mara 2 ni 4. Mwalimu akaa tu kimya. Haya, 2 mara 2 ngapi? Unasikia ni 2. Kwa hiyo walimu wana shida sana kule. Na walimu wenyewe vile vile wamefika hapo kwa ngumu. Yaani kutoboa ni ngumu. Wewe just imagine kama babu yako alikuwa ni kiburi, alikuwa ni kaidi, alikuwa na dharau. Wewe ni kizazi cha 4 ukazaliwa wewe. Nimesema wote mnaoonekana hapo, wote tunaonekana wote hapo. Sisi hapa ni matokeo ya baba zetu. Sema ndio. Mama zetu wao wametumika kama mifuko tu ya kuzaa. Yaani wewe unanitazama hapa, wewe mwanamke unajiita mwanamume, wewe ni mwanaume wa kiroho. Umeelewa vizuri hapo? Kwa sababu DNA haizipimwi kwa mama, DNA inapimwa kwa nani? Kwa baba. Ndio maana unasikia tunataka tujue mzee Maharu, wewe ni baba yako, tunachukua damu ya kwako na damu ya baba yako. Tukichukua damu ya mama yako iende. Tukichukua damu ya kwako na mama yako itasoma ya babu. Babu wa nani? Babu pengine. Yaani kwanza iendani. Kwa hiyo pana eneo la kulitambua. Mungu akusaidie, sema amina. Haleluya. Sasa kitabu kile cha Warumi sura 7 ule mstari wa 14 mpaka 10 na ngapi? Anaweza kusoma kwa spidi. Natamani sana nipate mtu kusoma kwa spidi sana. Anaweza kusoma kwa spidi sana. 14 mpaka mstari wa 17. Tutaanza kuona ni mtumishi wa Mungu huyo ameitwa na Yesu. Umesikia? Na yeye ni mtume. Sema yeye ni nani? Ni mtume. Lakini anasumbuliwa na tabia za wapi? Za mwilini. Na ananielewa hapo. Kwa hiyo kuwa nabii, kuwa mtume, mchungaji, si kwa nani? Sio kwamba amefika mbinguni. Anakabiliwa na tabia za asili, tabia za mwilini. Hizo ni adui wa Mungu. Anafika somo kwa spidi, anaweza kulisomea kwa spidi ya somo haraka haraka nataka. Anasema Torati asili yake nini?
Kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni,
Kwa maana tunajua Torati asili yake ni ya rohoni.
bali mimi ni mtu wa mwilini,
Unasikia? Hebu rudia, anasema bali mimi ni mtu wa Yaani Paulo anakiri sheria asili yake ni ya rohoni, lakini mimi hapa ni mtu wa nini?
wa mwilini.
Kwa hiyo namba moja, ili uweze kushinda maisha magumu unayopitia, majaribu mbalimbali, unapaswa kujijua mwenyewe. Tumshangilia Paulo kwa kuwa alijijua mwenyewe. Wangapi wanakumbuka pointi yangu ya kwanza nikasema unapaswa ujijue kwanza mwenyewe. Yaani ukombozi namba moja ni kujijua kwanza wewe.
Wewe ni nani? Ukijijua, ase mimi na hasiraga sana, mimi nikifanya zira zira sana. Jijue, sema amena. Ukikaa na wageni, zikipikwa nyama za kukaanga, we mate natoka vibaya sana, unakula, unaiba, unaficha. Ukijijua utajua namna ya kuweza kujihimili, namna ya kuweza kujitunza, namna ya kuweza kujitesa ili tu Mungu apate kuheshimiwa. Anasema lakini mimi ni mtu wa mwili, ndio
Nimeuzwa chini ya dhambi,
nimeuzwa chini ya dhambi,
maana sijui nifanyalo.
maana sijui nifanyalo.
Kwa sababu lile ninalolipenda,
Ukisoma ile andiko, unaweza ukisoma ujue, unaona kama lina maana eh? Lakini ukisoma katika ulimwengu kiroho, unaweza kujionea huruma wewe mwenyewe. Ukisoma ile andiko, unajikuta kuna mambo ambayo huyataki uyafanye, lakini unayafanya. Ni kwa sababu ya mtu asili anakusumbua. Hutaki kulewa lakini unalewa, hutaki kuzini lakini unazini, hutaki kuwa na kiburi kumpiga mke wako au kumgombeza mume wako au hutakagi hayo, lakini unajikuta unafanya nini? Asa bali mimi nimeuzwa. Neno kuuzwa sio jambo rahisi wanangu, ni swala ambalo swala la kukaa hata kulia la kumwambia Mungu, fika mahali ingia hata kwenye maombi hata siku 2 au 3 au 4 hata 7. Mungu, kwa nini nimeuzwa mimi? Kwa nini mimi hili jambo linarudia mara kwa mara? Hebu angalia, mimi hapa huwa nawapima watumishi wenzangu, nikikaa najiangaliaga, najiangalia mimi mwenyewe, alafu naangalia watumishi wenzangu walivyo, kwa sababu utakuta mtumishi ambaye ni mchungaji au nabii au mtume ni mwepesi kunyoshea vidole wenzake, lakini lazima utambue ya kwamba ili uweze kushinda wito ambao Mungu amekupa, lazima namba moja ujichunguze wewe mwenyewe kwanza, ili uweze kuwa msaada kwa watu wengine. Namba moja ni wewe. Hebu ona maisha anayopitia huyu mtu unayemwona, yaone ni ya kwako. Ona fadhaa anazopitia, yaone ni ya kwako. Unapokwenda kama mtumishi wa Mungu kwenda kumsaidia huyu binti, unakwenda kama wewe, kwa kuwa haya maisha kama ingekuwa ya kwako, ya kwamba usingekaa ukatembea hivyo hivyo. Msaidie kama wewe unavyofikiri ndani kwamba ungekuwepo vile. Jifunze katika jina la Yesu. Hata Paulo anasema haya maandiko, haya maneno Paulo anasema, mimi na kila mwaka ninaposoma siyamalizi. Kila siyamalizi kabisa. Wakati mwingine najiuliza kwamba ni nini kinatokea? Ni nini hiki? Kwamba nimeuzwa katika dhambi. Mimi nimeuzwa kwenye nini? Kwenye dhambi. Tena nimetupwa. Anasemaje mwanangu?
nasema, bali lile ninalolichukia ndilo ninalolitenda.
Unasikia lile, hebu angalia, hebu tukae kidogo tafakari. Lile ambalo unalichukia. Hivi kwa mfano, mwanafunzi darasani akijua kwamba kufeli hataki, atafeli tena? Si mpaka ajue. Narudi, si mpaka ajue. Ndivyo ilivyo katika mwili wa Kristo. Kuna watu wako kanisani, wao ni wachochezi, wao kila wakati ni kusemwa, lakini hawabadiliki. Ni kwa sababu hawataki kujijua. Right, kama ungelijua wangefanyika kwa msaada kwa watu wengine. Ni mbaya sana kukaa ndani ya kanisa, mbaya sana kukaa ndani ya kanisa, narudia, ukiwa unapewa matumaini ya kwamba utaurithi ufalme wa Mungu, lakini wewe bado hukubali kubadilika. Ni mbaya sana. Iko siku utaachwa, iko siku utatupwa, iko siku utachoma moto. Maana bado Biblia yangu inaniambia hivi, anasema mti au mzabibu usiozaa matunda unakatwa na unatupwa, unachoma moto. Hebu just imagine, na tukalinganisha sisi ni mizabibu. Amen, haleluya. Mtu mmoja nisaidie kusema amina nguvu. Pastor alikuwa amekaa, anasema sasa nimetupwa katika dhambi. Anasemaje?
Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, nakiri ile sheria ya kuwa ni njema.
Mnasikia? Lile nisilofanya nini?
Tenda.
Yaani nikilitenda nina akili. Ndio maana mtu yuko tayari kubadilisha uongo kwa kweli. Nisaidieni kidogo, sema ndio. Yaani ni hivi, yuko tayari, huyu ni mtu wa mwilini, kusema hivi, halo, uko wapi?
Mimi hapa nipo karibu kwenye kona hapa. Anabadilisha uongo kuwa ni ukweli ili mtu amsubiri. Dada Jeni, haiko ipo? Subiri. Ipo, yani you are cheating. Amen. Unadanganya wakati unajua unadanganya. Unajua aliyo ndani ya mwili wa Kristo yuko tayari kwa jambo lolote. Mtu wa mwilini ana mambo mengi. Au unaweza kujipima wewe ni mtu gani sasa? Nimeeleza makundi mawili tu haya, unajikuta uko hoi. Yaani nakufunia kitu uko hoi kabisa. Yaani unajikuta mimi niko hoi, yaani niko hoi, niko tabani. Mtu wa mwilini hayuko tayari kuonywa. Hayuko tayari kufundishika. Anajua mambo mengi lakini hajui kinyume chake. Anajua mambo mengi lakini hajui kinyume chake. Mbishi anakutangulia kwenye kusema. Ukitaka kuongea yale anajua. Sasa mtu kama huyu, kama ni binti akiolewa, akae kwenye ndoa. Kama ni kijana akioa, haishi na mke, kwa sababu yeye anatangulia. Unaona kijana anapiga sana mke wake ili kwamba asijue udhaifu wa mume, asijue udhaifu wake. Wewe unapigaje mke, unapigaje mtoto mwenzio? Maana unataka mke wako asijue udhaifu wako. Kumbe una udhaifu. Ni muhimu sasa, sikiliza, nimependa sana, I really like that. Unajua ni hivi, kuwa mkweli sio kichaa. Kusema udhaifu wako sio jinga. Sawa, kwa mtu unayemfahamu. Kusema udhaifu wako, kukiri udhaifu wako, kukiri udhaifu tumesema namba moja kule. Sawa, ni eneo la wokovu, ni eneo la msamaha, ni eneo la maisha marefu, ni eneo la ubora, ni eneo la nguvu, ni eneo la heshima. To confess your weakness. Anasemaje sasa baba? Anakiri kama lile nisilolitaka mimi kulifanya, nikilifanya nakiri kwamba sheria ile ni njema. Maanake unazini, lakini wakati huo unajua zinaa ni mbaya. Sawa, umekaa hivi unasema pote pote bwana, mbona mababa zetu walikuwa wanafanya hivyo? Pote pote. Unasikia? Kutoka nje ya ndoa kawaida sana tu bwana. Kuna mchepuko, sema ndio baba. Kuna mchepuko. Mbona kawaida sana bwana. Yaani kwa mwanamke, yaani unakuwa mwanamke mzima una mchepuko, hata ex wako. Yaani hata ex wako. Yaani maujinga anakaa humo ndani, kama shetani anakaa humo ndani, lakini anasumbua ndani ya kichwa, si wewe wala si rafiki yako, ni mashetani madudu yale ya asili pale yanainuka hapo na kaa ndani ya mwili, asema ex wako. Na hata hivi mkikaa mitaani kwenye makundi unasikia hakuna mke wa peke yako. Unasikia hivyo? Hakuna mume peke yako. Uongo kweli? Hakuna mume peke yako wewe. Wanaume wote wako hivyo hivyo. Wote. Wewe sikiliza wewe. Kuna mwanaume wa mke mmoja na kuna mke wa mtu mmoja. Ipo. Sasa shida ni namna gani unavyoweza kujitambua. Ni hivi, kuna wakati niliwahi kusema kama nguvu za asili zikakuangusha chini, unapotambua kwamba hii ni nguvu ya asili na hii ni dhambi, unapoinuka tayari umeshinda. Maana kuinuka tafsiri yake sirudii. Shangilia Bwana Yesu. Sirudii tena. Kuna binti moja niliwahi kumwambia, umezaa na mume wa mtu, sio? Mungu hajazuia usiende mbinguni. Unachopaswa kufanya ni kukiri kwamba hili ni kosa. Baada ya kukiri, usimue huyo mtoto. Huyu mtoto anapaswa kulelewa, kwa sababu hujui mtoto anaweza kawa ni waziri, anaweza kawa ni mtumishi wa Mungu. Unanielewa binti? Akaniambia baba, nimekuelewa sana. Namba moja, kiri kwamba ulifanya kosa. Mbili, hakikisha huyu mtoto atasoma kwa namna yoyote isiyokuwa ya dhambi. Fanya kibarua, uza nyanya, uza vitunguu, mtoto wako asome. Iko siku moja, nasema iko siku moja, mtoto anasema nilizaliwa na mama mwenye akili, nilizaliwa na mama mwenye akili. Si kukimbia mtoto, si kwenda kumchukua mtoto unakwenda kugombanisha ndoa za watu. Wewe ni kichomi, ulikuwa na kuibaje mume wa mtu? Kwani ulikuwa hujui? Eti alinidanganya. Wewe alikudanganya, wewe ulikuwa zero. Yaani akili zako zikuuna kabisa eti. Maana kudanganya sasa na kubakwa. Unaelewa vizuri? Ni kuhakikisha kwamba mimi siko tayari kuzini. Lakini imetokea sasa ukagundua huyu ni mume wa mtu, ukagundua ni mke wa mtu. Kitendo cha kugundua na kuacha ni ushahidi, ni ushindi. Narudia.
Kitendo cha kugundua na kuacha kuendelea, ule ni ushindi, na Mungu atakupigia makofi hivi kule mbinguni. Namba 2, sema Mungu nisaidie, hii ni kosa kwangu. Paulo anasema lile ambalo silipendi nikilifanya, ninakiri ya kuwa sheria ile ni njema. Anasemaje mwanangu tena hapo?
Sema, basi sasa si mimi nafsi yangu inayotenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu.
Naona bali ile dhambi ikayo ndani yangu. Kwa hiyo moja ya dhambi ikayo ndani, moja aina nyingine ya dhambi inaitwa dhambi ikayo ndani. Kuna dhambi ambayo inayokaa ndani, hiyo ndio inasumbua. Kwa maana hiyo dhambi hakuna mtu ambaye anaweza kuiona kwa nje. Hiyo dhambi inakuwa ndani ya mtu. Yaani tuko hapa kanisani lakini kuna eneo unaliwaza. Yaani uko hapa kanisani unashangaa, lakini unajikuta unacheza kule nje. Unajikuta uko kwenye kikao cha mikoba. Upo kule. Sasa wewe sio rahisi sana kukamatika na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu jamani ni zaidi ya hizi network. Hizo network minara hiyo ni zaidi. Roho Mtakatifu ana tabia kusaka hivi. Ukikaa hivi, yaani atafika hapa nitawafundisha Mungu anipe. Hebu niombe nipate ile jamani. Nipate mashine, mnaelewa? Inauzwa 1,200,000. Baadaye nitasema tu wanataka kuungana na mimi mtanichangia, sawa? Najua tuko kwenye ujenzi, ndivyo? Lakini nitawaambieni projector, nitawaonesha. Yaani iko hivi, namna gani mtu anawezwa. Sawa? Huyu mtu nimesema mtu ambao wa mwilini. Uko hapa. Roho Mtakatifu ana search. Unasikia? Ana search hivi. Ana search. Anapo search akifika hapa anakuta dunia imekukamata. Uko unanisikiza? Kwa kile kiwango cha network ya dunia inaongezeka mpaka unafunikwa. Mimi nafundisha hivi, wewe umelala ndani. Yaani unaniona hivi lakini unaona kabisa, lakini si wewe. Umelala. Kwa hiyo umefunikwa. Ndio maana sasa simu inaomba simu mtu hajafunga. Ukisikia mtu hajazima simu. Lakini unapiga unasikia the number you are calling is not reachable. Au unapiga unasikia tu hapo inakata kichwa. Maana yake network haija ile mtandao haujakufikia. Unafika unakuta eneo umezungukwa na kwa Roho Mtakatifu anabaki hapa nje. Anasubiri hiyo giza litoke na ingie kwako. Tumesema ni mtu wa mwilini, yeye hayuko tayari kuongozwa na nani? Aliandika vizuri. Yuko tayari kuongozwa na nani? Yuko tayari kuongozwa na nani? Hayuko tayari kuongozwa na nani? Hayupo tayari kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kama man, sio? Bwana Yesu asifiwe. Nataka niachie pointi mbili hizi ili twende hapo nimalizie. Mnishangilie basi. Tumesema building a man, sawa, of spiritual, kumjenga mtu, to become a man of spiritual, kumjenga mtu, sawa, huyu mtu awe katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Na ndio mpango wa Mungu kule mbinguni. Wote tulioko hapa duniani tukampokea mwanaye, mpango wake mkubwa kutuona sisi tunakuwa katika maisha ya kiroho. Jishangilie wewe mwenyewe. Hebu sema hapa, Bwana Yesu, nifanye kuwa mtu wa rohoni. Hiyo sio sauti ya mshindi. Sema nifanye kuwa mtu wa rohoni. Ninatangaza leo katika jina la Yesu, yale mazingira ya nyumbani hayataniweza sasa. Yule jirani yangu anayenipa habari za uongo, kwa jina la Yesu hataniweza tena. Natangaza leo ule uzito wa mwili, hali ya kutokufikiri mambo yaliyo mema, kuanzia sasa ninayakataa. Sema nayakataa kwa jina la Yesu. Ninalaani kila tabia za uovu, tabia za zamani, tabia za zamani za mtu wa zamani, leo nazikataa. Tabia za mwilini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu leo nazikataa, nazilaani leo kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa mimi Tim, mimi Luo, naondoka sasa na kwenda kwenye nyumba yangu, nyumba ya kiroho. Mimi ni yule mtu wa rohoni, sawa sawa na Mwanzo 2:7. Kwa jina la Yesu. Biblia inasema Adamu akafanyika nafsi iliyo hai. Mimi Luo natangaza leo kufanyika sasa yule mtu aliye hai kwa jina la Yesu.
Niona ni mali ya Kristo, ni mtu wa rohoni. In Jesus name. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, nataka sasa namba tatu tulisema ni mtu wa nini? Wa rohoni. Nakumbuka nitalifundisha siku yake. Nitafundisha siku yake, si ndivyo? Nimetoa maelezo mengi sana kwa sababu nahitaji mimi ni mwanasheria. Huwa anasema lazima unapoongea uoneshe uthibitisho, sawa? Si ndivyo?